Niambie kwanza mke wangu. Ih, ya maisha haya, ujue maisha ni yana maajabu.
Maajabu gani?
Mm?
Maajabu gani?
Yaani maisha yana maajabu kweli. Hivi wewe wakuamini kwamba tungeweza kutoka kwenye kale kajumba ka udongo tunakuja kuingia kwenye hili jumba lenye tofali?
Yaani unaongea tu hivyo. Ni kweli tumepambana ila lakini na wewe umezidi. Ah,
Mimi tena nimezidi na nini tena?
umezidi bwana. Ah.
Nimezidi na nini tena? Mbona?
Hivi kweli wewe mimi ningekupa shilingi 5,000 unaifanyia kazi gani kutwa nzima?
Mm?
Hmm? Shilingi 5,000 inatosha nini? Kweli mshamba mume wangu.
Sa hebu kumbuka kwanza, mwanzoni tulikuwa tunakulaga shilingi ngapi wakati tupo kwenye nyumba ya udongo pale jamani?
Hata kama maisha yamebadilika saa hizi, maisha yamebadilika, vitu vimepanda bei.
Ulikuwa ukienda ukinunua kandizi kamoja, ukanunua katunguu kamoja, kapata nyanya mbili, ukapata sijui na kitunguu swaumu ukipika pilau tunakula nani wiki nzima. Leo naanza kusema tena maneno yako hivi.
Eh, kipindi hicho ilikuwa ni kipindi hicho. Saa hizi umeona vitu vilivyopanda bei. Hiyo ndizi moja inauzwa shilingi ngapi saa hizi?
Ai, mimi nakumbuka sasa, mbona unanichanganya?
Hujaenda sokoni.
Ah, sasa tuna na lile shamba pale nyumbani la nini, si bora tukanunue mambegu tuende pale tukanani tukayapandike.
Wewe ongea unavyoongea. Ila shilingi 5,000 mimi hainitoshi. Unaniachaje shilingi 5,000? Hivi kwa mke wako unaniachaje shilingi 5,000? Nafanyia kazi gani?
Sasa sikiliza nikwambie mke wangu, maana naona unaanza kunivuruga hapa mpaka tumbo la nani la kidadambulo limenishika. Hebu ngoja kwanza. Ih, mbona kama na hizi.
Wewe nenda, unafikiri nitaacha kuongea? Nitaongea tu. Yaani huyo anaboa. Wewe shilingi 5,000 unafanyia nini? Ndizi, kitunguu. Aende sokoni yeye. 5,000, 5,000 inatosha nini? Na sijui hata ile anapeleka wapi huyo. Nataka kuchiona je kunieleza vizuri. Mbona simu inaita?
Mke wangu. Eh, ngoja, nani huyo tena anapiga huko?
Eh, fundi. Fundi ndo anapiga.
Ih, ngoja kwanza, fundi gani huyo? Fundi Toyo, fundi eti fundi Toyo tena ona. Fundi yule nani makolonko kolo.
Ah ah.
Jamani.
Ni fundi Toyo.
Fundi pikipiki. Eh?
Pikipiki.
Ah, sio fundi makabati.
Ah ah.
Wewe msikiliza ana shida gani huyo?
Nipokee.
Pokea tu, hamna shida, wewe msikilize tu ana shida gani?
Na.
Halo? Wewe Ngosha. Halo? Wewe Ngosha. Kwani umepokea simu hapo unanisikiliza? Wewe mshamba wewe. Ah, kumbe uko unanisikiliza tu. Unamwogopa mkeo eh? Sasa wewe mimi wakukaa kwangu jana kutwa nzima. Uninyandue. Umenibaraguza unavyotaka. Ah, unaniachia mimi 150,000. Mimi kule kwa 150,000 unanichukuliaje? Sasa nakwambia hiyo kesho nakuja kumwambia mkeo kwamba mimi na mimba yako. Utajua kati yangu mimi na wewe nani mjanja. Nitakuonyesha.
Mke wangu. Jamani, matumbo haya, matumbo haya. Yaani tumbo lilikuwa limeninyonkolota mpaka nikasema hizi nguo hizi. Huyo nani huyo fundi amesemaje huyo mke wangu? Maana hawa mafundi wengine mafundi mang'ola ng'ola hawa wanasumbuaga hawa.
Mang'ora ng'ora eh? Mang'ora ng'ora eh?
Amesemaje huyo fundi bwana? Alikuwa anakwambia
150,000 ni ndogo, haimtoshi.
150,000.
Eh, na ana mimba yako sasa.
Ih.
Ye? Unaniletea mimi shilingi 5,000, unaenda kumwachia mtu 150,000. Mchepuko 150,000.
Kurusumu. Hey. Hey, jamani, jamani, huyo atakuwa fundi makabati huyo. Huyo malizana naye huyo fundi makabati mke wangu. Ih.